Changamoto nyingi, vyote vidogo pamoja na vikubwa. Hizi changamoto zimekuwa kwa muda mrefu, na sisi kama wizara sasa hivi kazi kubwa tulionayo ni kuhakikisha kwamba tunazitoa hizi changamoto. Changamoto kubwa tuliyoiona ni maendeleo ya miundombinu muhimu ya kujenga viwanda. Huwezi kuwa na kiwanda bila umeme, huwezi kuwa na kiwanda bila gesi, huwezi kuwa na kiwanda bila mabarabara, reli nzuri, bandari nzuri ambayo inafanya kazi vizuri, lakini pia njia za mawasiliano. Kwa hivyo miundombinu imekuwa ni tatizo kubwa la siku nyingi, lakini tunashukuru kwamba sasa sisi kama wizara kwa kushirikiana na wizara nyingine au serikali kwa ujumla inajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinaondoka. Mnafahamu kwamba kuna umeme mpya wa Kinyerezi, sasa hizi tulikuwa tunazalisha megawati 750, lakini kufikia mwaka huu tumefikia megawati 1000 karibu na 500 ambao ni umeme mzuri tu kwa kujenga viwanda. Kwa upande wa reli nafikiri mnajua kwamba tunaendelea kujenga standard gauge railway line. Kwa upande wa mabarabara sasa hizi kuna mabarabara mengi yanajengwa, maji yanaendelea kuongezeka, na upande wa gesi imeshafika Dar es Salaam, bomba kubwa kutoka Mtwara. Kwa upande wa miundombinu tunaendelea kutafuta tiba yake. Lakini pia tatizo jingine ni maeneo ya kuwekeza katika viwanda. Maeneo tulionayo mengi hayana miundombinu na pengine hayapo kabisa. Kwa hiyo tunajitahidi sasa kuhamasisha viongozi wote wa mikoa pamoja na wilaya watenge maeneo kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, ili anapokuja mwekezaji akute maeneo yapo na ikiwezekana miundombinu ya msingi kama maji na umeme tayari imeshafika katika maeneo hayo. La tatu ni mitaji. Tunajua kwamba wengi wanaotaka kuanzisha viwanda wanashindwa kwa ajili ya kukosa mitaji. Mitaji iliyopo ni ya ghali sana na wengine wanashindwa kuimudu, hasa ukichukulia kwamba ina riba kubwa. Kwa hiyo sisi kama serikali sasa, kama wizara, ili kusudi tuweze kuendeleza maendeleo ya viwanda haraka, tuna mpango wa kuhakikisha kwamba TIB inaongezewa mtaji. Yaani benki yetu ya maendeleo inaongezewa mtaji. Lakini sio kuongezewa mtaji tu, inafungua dirisha mahususi kwa ajili ya viwanda. Hili ndio kulifanyia kazi serikalini, lakini kwa muono wa siku zijazo ni kwamba tuanzishe benki ya maendeleo ya viwanda. Kuna benki ambayo inasimamia maendeleo ya viwanda, mara ambapo inaweza kupata mikopo na mitaji.